Pamoja na kwamba pia ni mwanafunzi, kwa sababu napenda Injili, nina channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa Utume TV. Haleluya. Inaitwa Utume TV. Ukiingia YouTube ukiandika Utume TV, isipokuja ongeza pale Anania. Anania itakuja pale. Hiyo YouTube ni maalum kwa ajili ya kazi ya Injili. Na ni kazi ya Injili kwa ajili ya kuweza kujihusisha katika Injili hata katika mitandao ya kijamii. Sehemu ambayo haifikikani inafikiwa kwa mtandao wa kijamii. Kwa hivyo kuna vipindi mbalimbali pale katika ile channel. Jambo la kwanza ni mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Mojawapo ni tumeanzisha kipindi kinaitwa Wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Pekee kabisa, na mara nyingi sana masomo haya yanatoka katika kile kitabu cha Wanavyoamini Waadventista. Na kwa sababu pia nafundisha mimi, hivyo natoa kwenye kile kitabu ambacho kinaitwa Wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Na mpaka sasa limetoka somo moja, ni utangulizi tu kuelewa kanisa la Sabato. Ni kwa nini kanisa la Sabato lipo na linaamini juu ya nini. Kwa hiyo kuna somo moja, ukiingia tu pale utakuta somo moja la hicho kipindi cha Wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tumepanga kwamba baada hapo kutakuwa na somo la kwanza kuanzia Biblia, unafata kuhusu Mungu hadi masomo 24 yote yapo. Kwa hiyo kuna kipindi hicho, lakini pia kuna vipindi vya mijadala kujifunza Biblia. Ni vipindi vya lesoni. Wiki iliyopita ukiingia utakuta tayari kulipa fadhila, utakuta hilo somo lipo. Hata pia wiki ijayo nafikiria pia kwamba kesho pia unaweza kutoka, kwa sababu bado halijatoka. Kwa hiyo hata wiki ijayo pia tunatarajia kwamba tuweze kufanya. Lakini pia vipindi vingine ni vipindi vya Amka na Bwana. Vipindi vya Amka na Bwana unakuta ipo kwa dakika 6 hivi au dakika 5. Kila siku saa 12 utakuta pale somo kila siku. Kwa hiyo hicho ni kipindi mojawapo. Lakini pia vipindi vingine ni vipindi vya mafundisho wakati ambao pengine nikiwa makanisani kama hapa. Jambo la pekee ni kwamba kuanzia somo la nne ambayo tukiwepo hapa lipo YouTube. Somo la 4 na somo la 5 na somo la 6 lipo YouTube. Somo la jana ndio bado sijaliweka. Na la leo pia litakuwepo. Hello. Kwa hiyo wewe ambaye pengine ukuhudhuria, ukiingia tu pale utakuta tu pale Mtaa Mrijo day 4, day 5, day 6 ipo. Kwa hiyo Bwana anaendelea kuwezesha kwa namna hiyo. Haleluya. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika kipindi hiki cha pekee sana ambacho tunaenda kujifunza neno la Bwana. Ni juma la uwakili. Lakini pia niwakaribisha hata ambao wanatufuatilia kupitia channel yetu ya Utume TV kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini pia na wengine wapo nje. Bwana aendelee kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tumejifunza masomo ya pekee sana. Tukajifunza, lakini kilikuwa kwamba kutoa vyote kwa Yesu. Haleluya. Kutoa vyote kwa Yesu. Na wimbo wetu ukasema ni kutoa yote kwa nani? Yote namtolea Yesu. Ni kwa nini namtolea Yesu? Ni kwa sababu ya upendo wa pekee sana ambao amekuwa akituonyesha. Ametuonyesha na amekuwa akituonyesha kila siku. Na jambo la pekee ni kwamba hatutoi ili tuweze kupata baraka. Hello? Hatutoi ili tuweze kupata baraka. Ila tunatoa kwamba tumeshapatiwa baraka. Hii ni baraka gani hii? Tukajifunza kwamba hii ni baraka ya Yesu kufanya kuwa maskini kama sisi. Hiyo ndio baraka pekee sana ambayo tumefanyiwa kwa sababu tulikuwa maskini, tulikuwa tu uchi, tulikuwa tuna mavazi, ila Yesu akaja akatuwekea mavazi. Haya ni mavazi haki yake. Haya ni mavazi ya utakatifu. Haingia akilini kwamba Yesu alikuja akafa pale msalabani kwamba tuweze kupata magari. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Ila alikuja ili kwamba aweze kurejesha ufalme wake ambao ulikuwa umeshawekwa kwa shetani. Kwa sababu baada ya kuwa mwanadamu ameingia dhambini, tulimpatia shetani mamlaka yetu. Hivyo sasa baada ya Yesu kuwa amekuja, akatupatia mamlaka, akaturejeshea mamlaka. Hayo ni mamlaka gani haya? Haya ni mamlaka ya kuweza kushinda dhambi. Kwa nguvu za Kristo mwenyewe tunaweza tukashinda dhambi. Tukishampatia Yesu habari zetu zote na maisha yetu yote, hapo ndipo ambapo tumekuwa wakili waaminifu. Na baada ya hapo ndipo ambapo tutaweza kutoa vitu vyetu vya pekee sana, kama ambavyo tukamjifunza Ibrahim aliweza kumtoa mwana wake wa Isaka, mwana wake wa pekee sana. Tukajifunza kwamba kumbe utiifu unathibitisha ahadi. Ahadi za Mungu zinathibitisha. Ni kwa nini Maombi yako hayafikii kwa Mungu, pengine hayajibiwi, ni kwa sababu bado hujaweza kuonyesha utii wako kwa Yesu. Lakini pale ambapo utakapokutii, wakati ambapo Ibrahim aliambiwa kwamba aweze kumtoa Isaka, pengine alifikiria sana, je, Mungu ameweza kubadilisha ahadi yake? Lakini kitabu cha Ibrania kinasema kwamba Ibrahimu aliweza kumtoa Isaka kwa sababu tu aliamini kwamba huyu ni mkombozi wangu, na kama ni mkombozi na kama ni Mungu anaweza yote. Kama tulivyoona kwamba baadhi ya sifa za Mungu anaweza yote. Hivyo hata kama huyu Isaka alikuwa na ahadi ya pekee kwa Mungu, hivyo hata kama angekufa yawezekana angefufuka, kwa sababu huyu ni Mungu ambaye anaweza kufufua wafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukaona kwamba huyu Yesu ambaye aliweza huyu Mungu ambaye aliweza kumwambia Ibrahim kwamba amtoe mwanawe Isaka ni nani? Huyu malaika ambaye amekuwa akijitokeza kwa Ibrahim, ukisoma Mwanzo 18, lakini pia ukisoma Mwanzo 22, huyu ambaye alimwambia Isaka kwamba usimnyoshee mwanae mkono, huyu ni nani? Tukasema kwamba wakati fulani ukisoma kitabu cha Mwanzo 22 na mstari wa 15 anasema kwamba malaika wa Bwana akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Haleluya. Huyu Mungu ambaye ni wa pekee sana, huyu malaika ambaye aliweza kumwambia Ibrahim kwamba asimtoe mwanawe wa Isaka, huyu alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama usipomwelewa Yesu, hutaweza kujitoa maisha yako. Ni mpaka ambapo utamuelewa Yesu kidogo baga, hapo ndipo ambapo utamtolea kilicho chake. Huyu ndiye Yesu ambaye alikuwa anajidhihirisha kwa wanadamu kuanzia kuumbwa kwa mwanadamu hadi akaja akafanyika mwili. Tukajifunza hata kwa faida ambao mkuwepo jana, kwa sababu hili somo ni la pekee sana, ni habari za kumjifunza Mungu wa pekee. Huyu Mungu, huyu alikuwa ni Yesu. Hata tukashangazwa kabisa kwamba yule ambaye alimtokea katika kijiti ambacho kinawaka moto pale Midian, akamtokea Musa, huyu ambaye alijitambulisha kwamba mimi niko ambaye niko, ukisoma Kutoka 3 na mstari wa 5 wa 6, ambaye amesema wakati fulani kwamba ni malaika wa Bwana, lakini baadaye amesema kwamba ni Mungu mwenyewe ambaye alisema mimi niko ambaye nipo, Yehova Mungu. Huyu tukasema kwamba ni nani ambaye mlikuwepo? Tukasema kwamba ni nani? Huyu ni Yesu wa pekee sana, ambaye watu wamekuwa wakisema kwamba Yehova Mungu ni Mungu Baba. Akili za watu wengi wamesema kwamba wakisikia tu neno Mungu anasema ni Baba. Huyu alikuwa ni Yesu. Na Yesu amekuwa akidumu kutembelea wanadamu nyakati zote. Kipindi cha Agano la Kale, ukisikia neno malaika, neno malaika wa Bwana katika Biblia ya Agano la Kale na anakubali kuabudiwa, huyo ni Yesu mwenyewe. Na mara nyingi sana malaika wa Bwana alikuwa ni Yesu. Hata hivyo, malaika wa kawaida walikuwa ni wachache sana ambao wanatambulishwa katika Agano la Kale. Kwa hiyo huyu ni Yesu ambaye tunataka tumtolee vyote kwake. Na baada ya kumfahamu kwamba huyu ni Mungu ambaye anaweza yote, huyu ni Mungu ambaye anajua yote, na kwa namna ya pekee sana jioni tutajifunza somo la Roho Mtakatifu, namna gani ambavyo ni Mungu, namna gani ambavyo anasaidia katika maisha yetu. Maana kumetokea mafundisho ya uongo ambayo anasema kwamba Roho Mtakatifu ni kama tu nguvu fulani, ni kama tu upepo. Hii ni hatari. Usipomwelewa Mungu, hata matoleo yako hutatoa, kwa sababu humjui Mungu ambaye unamtumikia na ambaye unamtolea. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika somo la leo, ambalo somo la leo linasema kufukuzwa kutoka kwenye mali ya Mungu. Haleluya. Kufukuzwa kutoka wapi? Kufukuzwa kutoka kwenye mali ya Mungu. Huku ni kufukuzwa gani huku? Kufukuzwa kutoka kwenye mali ya Mungu. Tusome. Nimefurahi sana mwimbaji alivyoongea habari za Nebukadneza, kwa sababu ndipo tutajifunza siku ya leo. Hapo ndipo ambapo tutaketi siku ya leo, tutaketi hapo. Tuanze kusoma ile sura ya 4. Tutaketi katika sura ya 4 hapo. Sura ya 4 na mstari wa 10. Tuanze kusoma hapo kwa vituo taratibu taratibu. Alafu nitaeleza kidogo mambo fulani. Tuanze kusoma hapo.
Neno la Bwana linasema, njozi za kichwa changu
Ndiyo. Ndiyo.
kitandani mwangu zilikuwa hivi:
Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi. Huyu Nebukadneza mwenyewe. Ndiyo.
naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi,
Naliona na tazama, palikuwa na mti katikati mwa nini? Mwa nchi. Ndiyo.
urefu wake mkubwa sana.
Urefu wake mkubwa sana.
Mti ule ukakauka, ukakua,
Mti ule ukakua, ulikuwa ni mti mkubwa sana. Alafu pia ukakua, ndiyo.
ukawa na nguvu.
Ukawa na nguvu sana.
Urefu wake ulifika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia.
Urefu wake ulifika mbinguni, noti hiyo, na ukaonekana pia katika ulimwengu wote, katika dunia nzima. Ndiyo.
Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi,
Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake yalikuwa ni mengi sana. Ndiyo.
na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote.
Chakula cha kwake huo mti kilikuwa kinawatosha watu wote ulimwengu mzima. Ndiyo.
Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake,
Wanyama walileta uvuli chini yake.
na ndege wa angani walikaa katika matawi yake.
Ndege wa angani walikaa katika matawi yake.
Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake.
Ndiyo. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwa nani? Kwa huo mti. Ndiyo.
Nikaona katika njozi za kichwa changu
Nikaona katika njozi za kichwa changu, kitandani mwangu, natazama mlinzi mtakatifu mno
kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu alishuka kutoka mbinguni,
alitoka mbinguni. Ndiyo.
akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake,
Akapaza sauti yake, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake,
yapukusieni mbali majani yake,
yapukutisheni mbali majani yake,
na kuyatawanya matunda yake.
na kuyatawanya yasionekane kabisa.
Wanyama na waondoke hapo chini yake,
Wanyama na waondoke hapo chini,
na ndege katika matawi yake.
na ndege katika matawi yake.
Walakini kiacheni kisiki cha shina lake
Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi,
katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma
pamoja na pingu ya chuma na shaba
na shaba katika majani mororo ya kondeni,
katika majani mororo ya kondeni,
kikapate maji kwa umande wa mbinguni,
kikapate maji kwa umande wa mbinguni.
na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi.
Sehemu yake itakuwa pamoja na wanyama. Ndiyo.
Moyo wake ubadilike usiwe moyo wa binadamu na upewe moyo wa mnyama.
Sasa angalia hapo, anaanza kubadilisha mdogo mdogo. Alikuwa anasema kwamba ni mti, lakini hapa anasema kwamba moyo wake. Wana Kiswahili kwa hapo haongelei tena mti, anaongelea mtu. Moyo wake usio tena kama moyo wa nani? Wa binadamu. Ndiyo, uwe moyo wa nani?
Anasema usiwe moyo wa binadamu na apewe moyo wa mnyama.
Usiwe bali moyo wa mnyama. Ndiyo.
Nyakati saba zikapite juu yake.
Nyakati saba, miaka saba ikapite.
Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu,
Ndiyo. Ndiyo. Hii ni agizo la walinzi, ni kwa sababu ya agizo la watakatifu. Ndiyo.
kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu,
Ndiyo. Hili ni lengo moja tu, ni kwamba wote ambao wanabaki, wote ambao wapo hai, ambao walikuwepo kipindi kile na ambao tunaendelea kuwepo hadi kizazi hiki na hadi Yesu atakaporudi, tuweze kujua kwamba aliye juu yupo ambaye anatawala. Ndiyo.
naye humpa amtakaye,
Naye humpa mtakaye,
na humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge.
humtawaza na humpa mtakaye mamlaka. Ndiyo.
Mimi Nebukadneza nimeiona ndoto hii,
Mimi Nebukadneza niliona ndoto hii.
na wewe Belteshaza.
Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufukuzwa kutoka kwenye mali ya Mungu. Hii ni kisa na ni habari za kushangaza sana. Habari za mfalme ambaye alikuwepo kuanzia kipindi kile cha kabla Yesu, mwaka wa 606 ufalme wa Babeli ulianza hapo hadi mwaka wa 538. Hapo ndipo ambapo uliweza kuishia. Katika kipindi kile ambacho ufalme huu ulikuwa ni ufalme mkubwa sana, ufalme wenye nguvu. Huu ni ufalme ambao ulikuwa unaongozwa na Nebukadneza mwenyewe. Nebukadneza akafanikiwa kuwa tajiri, akafanikiwa kufanya maajabu makubwa sana, akafanikiwa kujenga lango moja ambalo lilikuwa linaitwa lango la Ishtar ambalo lilikuwa linapatikana pale Babeli, lango kubwa sana. Akafanikiwa kufanya bustani ambazo zinaelea juu. Mfalme akafanikiwa sana. Akafanikiwa kutengeneza ule mji wa Babeli makao makuu pale, ukuta mkubwa sana.
ambao wanasema kwamba kama ukiwekwa juu yake magari saba yanaweza yakajipanga na yakawa yanatembea. Magari saba, ukuta mpana sana, ukuta wenye nguvu. Lakini pia ndani yake, chini yake kulikuwa na njia ambazo zilikuwa zinakutanisha njia za chini kwa chini ambazo zimejengwa vizuri, ambapo zilikuwa zinakutana pale kwenye mto Frati. Huyu mfalme Nebukadneza, ufalme wake ukafanikiwa sana. Nebukadneza, mojawapo ya maajabu saba ya ulimwengu wa kale, mojawapo alikuwa pia ni mahali pa Babeli ambapo kulikuwa kumejengwa sana. Nebukadneza akaweza kufanikiwa sana kwa kiasi kikubwa, na ndio maana nasema kwamba mti huo ukakua ukafika wapi? Mbinguni, mpaka Mungu alijua ufalme huo, lakini pia ukaonekana katika ulimwengu wote, katika ufalme wote, kwa sababu ni utawala ambao ulikuwa ni mkuu katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa ni utawala mkuu katika ulimwengu. Nebukadneza akaweza kufanya maajabu makubwa sana, na hata mara baada ya kuweza kuota ile sanamu baadaye akaweza kuijenga, akaona kwamba ufalme wake sasa utakuwa mkubwa kama wa dhahabu, ufalme tajiri sana. Ndivyo ambavyo Nebukadneza akaendelea kujisifu, kiburi chake kikaendelea kuwa kikubwa sana. Nikumbushe tu ya kwamba Nebukadneza, hapo unamkuta Danieli. Kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho ni miongoni mwa maandiko katika Biblia ambayo yanaitwa Apocalypse Book. Apocalypse Book, vipo vitabu viwili katika Biblia, ni kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Hii Apocalypse Book inamaanisha kwamba ni kitabu ambacho kinaelezea ufunuo moja kwa moja wa Mungu kwa wanadamu. Vitabu vya ufunuo ni viwili ambavyo vinaonyesha habari moja kwa moja kutoka kwa Mungu mwenyewe, ni Ufunuo pamoja na Danieli. Hivi vitabu vinaitwa Apocalypse Book. Sasa Danieli ni mojawapo wa kitabu cha Apocalypse Book. Hichi kitabu kimeweza kuelezea habari za Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ngoja nikwambie habari za unabii zote zimemlenga Yesu Kristo mwenyewe, kwamba yupo ambaye anatawala na atakuja baadaye, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Hichi kitabu kiliandikwa kwa ajili ya kuweza kuwatia moyo watu ambao walikuwepo kipindi kile, lakini pia hata na baadaye wakazi wa ulimwengu wote ambao walikuwa wanapaswa kuja. Haleluya. Kuwaonyesha kwamba Mungu wa ulimwengu, Mungu wa juu mbinguni ndiye ambaye ni mtawala, ndiye ambaye anaweka wote, ndiye ambaye anaweka kila kitu, ndiye ambaye anatupatia kila kitu ambacho tuko nacho. Haleluya. Ufalme huu ukaweza kutawala sehemu nyingi na kupiga falme nyingi sana. Mojawapo ni ufalme wa Yuda. Ufalme wa Yuda, Nebukadneza aliweza kuuzuru mara tatu. Mara ya kwanza aliweza kuuzuru mwaka wa 606. Hapo ndipo ambapo huyu nabii Danieli pamoja na wenzake watatu, Hanania na nani mwingine? Mishaeli na nani mwingine? Azaria. Hao ndio ambao waliweza kutekwa katika mwaka wa 606. Huo mwaka walitoka pamoja hao wanne, vijana wanne pamoja na watu zaidi ya 10,000. Taarifa zinaeleza hivyo. Wakaweza kutekwa kule Yuda. Wakatolewa kule Yuda kwa sababu Mungu alikuwa ameshasema na manabii wake, kama taifa la Yuda litaendelea kuasi mbele za Mungu, hatimaye watatekwa. Wakatekwa. Hii ni baada ya muda kupita, baada ya taifa la Israeli kuwa limetekwa. Nikumbushe tu ya kwamba mgawanyiko huu ulitokea baada ya kufa kwa Sulemani. Huu ndio ambao mgawanyiko ulitokea. Kabla ya hapo ulikuwa na taifa moja tu. Ndipo baada ya Sulemani mtoto wake Rehoboamu alipoingia madarakani, akakataa kusikiliza shauri la wazee, akaenda kusikiliza shauri la vijana. Ndipo ambapo wakasema kwamba tuna nini na nyumba ya Daudi, nyumba ya Yuda. Wakaweza kujitenga, na walivyojitenga kumbe ilikuwa ni neno la Bwana kwamba lazima utengano uwepo. Kwa kuwepo na mataifa mawili ambapo ni taifa la Yuda na taifa la Israeli. Taifa la Yuda likawa na makabila mawili, ni Yuda pamoja na Benjamin. Lakini pia taifa la Israeli likawa na makabila 10. Hapo ndipo ambapo Yeroboamu wa kwanza huyu akaanza kutawala. Yeroboamu mwana wa Nebati huyu. Sasa hapo ndipo ambapo ulianza kugawanyika. Sasa kipindi hicho cha Nebukadneza akaenda kuzuru kwa mara ya kwanza 606, akachukua vijana wanne. Kwa mara ya pili ilikuwa ni mwaka wa 597. Ndipo ambapo pia nabii mmoja wapo Ezekieli alienda utumwani. Kwa Kwa mara tatu, kwa mara ya mwisho kabisa, kwa faida ya kuelewa vizuri huo uhamisho ulivyokuwa, ni kwamba ulikuwa mwaka wa 586. Huu ni mwaka ambao Nebukadneza alipoizuru Yuda aliweza kuteka kila kitu, aliweza kuharibu kila kitu. Taifa la Yuda likaweza kusambaratishwa, na hapo hekalu ambalo lilikuwa limejengwa na Sulemani likaweza kuharibiwa, likaweza kuchomwa moto. Na hapo ndipo ambapo hata wanazuoni wengi wanakiri sanduku la agano likaweza kupotea na halikuonekana sehemu yoyote, na mpaka sasa halionekani kokote liliko, hatujui lienda wapi. Kwa hiyo mwaka huo ndiko ambako mambo makubwa yalitokea. Jambo la kwanza ni hekalu la Sulemani liliweza kuvunjwa na kuchoma moto. Jambo la pili ni kwamba sanduku la agano lilipotea wakati huo. Sasa katika kuzuru kwa kwanza kwa Nebukadneza ndipo ambapo vijana hao wanne wa Kiebrania wakaweza kuchukuliwa, na walivyoletwa kwa Wakaldayo, huu ulimwengu wa Wakaldayo, akahitaji kwamba aweze kuwabadilisha. Lakini nikisoma Biblia yangu katika Danieli 1 anasema kwamba vijana hawa hawakuhitaji kuweza kubadilika, hawakubali kubadilika kwa sababu walikuwa wamefundishwa vizuri na wazazi wao habari ya kuweza kumtumikia Mungu wa mbinguni, Mungu wa pekee sana. Ndipo ambapo Nebukadneza akabadilisha majina. Unajua sio jambo zuri sana kumuita mtoto wako jina ambalo hujui maana yake. Kwa mfano tusikilize hapa. Danieli maana yake ni God is my judge, Mungu ni mhukumu wangu. Alafu Mishaeli ni aliye kama Mungu. Alafu Azaria ni ambaye Yehova humsaidia. Majina ambayo Waebrania walikuwa wanajua kwamba jina linabeba tabia ya mtu. Kwa hiyo walikuwa wanaita majina ambayo kwa kweli ni mazuri. Lakini sikiliza, mimi hata waga nashangaa namna gani ambavyo wahubiri wengine wanatumia majina ya kibabeli, majina ya miungu. Mtu anahubiri kuhusiana na habari za Shadraka, Meshaki na Abednego, habari za miungu ambazo Nebukadneza aliweza kuwaita hao majina. Majina ya hawa kibiblia na Mungu anavyowajua ni kwamba ni Danieli, Mishaeli, Hanania na Azaria. Haleluya. Sasa sikiliza, akamwita Danieli Belteshaza, maana yake ni mkuu wa Beli, mkuu wa Mungu mojawapo wa Wakaldayo. Akamwita Hanania kuwa Shadrach, mtumishi wa Mungu mwezi. Lakini akamwita Mishaeli Meshaki, aliye kama Mungu. Maana yake ni kwa Meshaki, maana yake ni kwamba aliye kama Mungu mwezi. Sasa umeona akabadilisha hapo kidogo. Akamwita Azaria kuwa Abednego, mtumishi wa Nebo, Mungu mmojawapo wa Wakaldayo. Ni hatari kubwa sana kuita mtoto jina ambalo hujui kwamba hata inamaanisha nini. Watu wanaita watu wa kwamba Yakobo, hawajui Yakobo mwenyewe Mungu amembadilisha, afu unamuita mtu wa Mungu, unamuita mtu wako Yakobo, na wakati Mungu amenikataa hilo jina kwamba ni mlaghai, afu unamuita Yakobo. Wengi tunafuatia sana majina ya kibiblia. Majina yote ya kibiblia wapendwa, sio kama ni yote yako sawa, mengine yana maana mbaya. Na ndio maana wapare wenyewe wanaita majina yao Eli, Eli furaha, Eli bariki. Kwa sababu wenyewe wanajua sasa Mungu ni furaha na nini. Kwa angalau hivyo. Lakini usiite majina ambayo hujui maana yake. Mimi mtoto wangu anaitwa Gabriel. Kama ulikuwa hujui kama nina ndoa, nipo kwenye ndoa. Na mtoto wangu anaitwa Gabriel. Hilo je nilitafuta nifahamu maana yake. Gabriel ni mwanaume mwenye nguvu ya Mungu. Ni malaika mkuu ambaye anafahamika kama Gabriel, lakini ni mwanaume mwenye nguvu ya Mungu. El ni Mungu kwa Kiebrania. Kwa hiyo tuite watoto majina ambayo tunafahamu yanamaanisha ni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari za vijana wakaenda kuonyesha msimamo wao pale kwa ulimwengu wa Kaldayo. Ndipo ambapo huu ulimwengu wa Kaldayo, ulimwengu wa Babeli, taifa la Babeli likawa limeshaenda mbali sana, limekuwa tajiri. Nebukadneza akawa na kichwa kikubwa, akawa na ufidhuli mkubwa, akawa na kiburi cha kutosha. Hakuna ambaye anaweza akasimama mbele yangu. Na Mungu amedumu kumletea wito, amedumu kumletea wito. Na ndio maana katika sanamu hapo ndipo pia Daniel alipomtembelea bado alimsihi. Katika pia kusoma katika kuwatupa vijana watatu hawa katika moto, hapo ndipo aliweza kumuona Mungu ambaye alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Tena hapo ndipo ambapo tena kwa mara nyingine Nebukadneza akaweza kukiri kwamba anamjua Mungu wa mbinguni. Lakini nukuu moja katika kitabu cha Danieli siku zetu imenifurahisha sana. Ikasema, Moyo ambao hujapokea neema ya Mungu ibadilishayo maisha, hautaweza kusikia wito wa Roho Mtakatifu. Moyo ambao hujapokea neema, hujakubali neema ya Mungu ibadilishayo maisha, bado hata Roho Mtakatifu hataweza kukubalika ndani yake. Sikiza nikwambie, hata kama Nebukadneza alikuwa anamfahamu Mungu wa mbinguni vizuri, lakini kunafika wakati anaona kwamba bado mimi hakuna ambaye anaweza kusimama katika huu utajiri mkubwa, utajiri huu ambao ulikuwa na ufadhili mkubwa, ndipo ambapo Mungu anamletea ndoto. Hiyo ni huruma za Mungu pia tunaona hapo. Mungu anamletea ndoto. Anapomletea ndoto ndipo ambapo anamwambia hicho ambacho tumekisoma hapo katika sura ya 4. Anamwambia hapo, anamwambia vizuri. Ndipo ambapo baadaye anamuita huyu Belshaza ambaye alimuita Danieli hivyo. Akamuita Danieli kwamba aweze kumtafsiria, na alikuwa anafahamu vizuri Danieli, bila shaka walikuwa ni marafiki, kumuonyesha maana ya ndoto. Ndipo ambapo Danieli akamueleza vizuri kwamba huo mti ni wewe, utakatwa. Akamueleza vizuri kila kitu, tafsiri yake. Lakini Nebukadneza bado hakuweza kusikia kwa sababu bado hajakubali kweli kweli kutoka moyoni. Ndipo ambapo wakati mwingine mwaka kupita, baada ya hao maono kutokea, mwaka ukapita, na ndipo ambapo siku moja akawa anatembea katika majumba yake ya kifalme, anatembea anazunguka zunguka, anasema, je, huu sio mji ambao niliujenga mimi? Huu sio Babeli mkubwa huu? Akasahau kwamba ndoto tulimwambiaje. Ndipo hapo wakati huu kuna wakati ambapo tunafika wanadamu tunaanza kujisifia. Je, hili gari sio la kwangu? Je, hii nyumba sio ya kwangu? Je, hii kanisa kama lisingekuwa mimi ambapo natoa sadaka kuliko watu wengine, je, kwani ingefanikiwaje? Ndipo ambapo tunaanza kujisifu. Tukiona maisha yetu yamefanikiwa, hapo ndipo ambapo tunaanza kujisifu. Ndipo kiburi chetu kinaota mapembe. Nebukadneza akiwa katika jumba lake anajisifu, anajisifia. Ndipo ambapo neno la Bwana likamjia kutoka kwa mlinzi ambaye ni malaika mtakatifu wa Mungu. Akasema, sasa neno limetimia, utafukuzwa kutoka katika makazi ya kawaida ya binadamu. Ndipo ambapo Nebukadneza akaweza kwenda huko mbali, akaweza kwenda huko msituni, akala kama mnyama, akabadilishwa mfumo wa mmeng'enyo ukawa kama wa mnyama. Mungu huyu anaweza yote, anaweza kufanya chochote ambacho anakitaka. Akambadilisha Nebukadneza, akaweza kupewa akili kama akili ya mnyama. Nilikuwa nafuatia vizuri, huu ugonjwa ni ugonjwa ambao sasa unafahamika, kuna jina hapa, unafahamika kama lycanthropy, ambao huu ni ugonjwa wa akili ambapo mtu huamini kama mnyama wa porini. Huu ni ugonjwa ambao upo pia unafahamika hivyo kwa wataalamu wa afya. Yaani akabadilishwa akili, akili zake za kawaida zikatoka. Unajua, ngoja nikwambie, wakati fulani unapokuwa unaishi, unapokuwa umekirimiwa akili kubwa, ufahamu mkubwa kuwazidi wengine, unaona kwamba pasipo mimi pengine kuna hili jambo lisingefanyika, pasipo mawazo yangu hili jambo lisingefanyika. Lakini hiyo ni swala la sekunde moja tu. Mungu anaweza kukubadilisha. Mungu ni muweza yote. Anaweza kumweka mtu amtakaye, anaweza kumpatia kipaji mtu amtakaye. Ndipo ambapo huyu Nebukadneza akaweza kwenda huko, akaweza kubadilisha mfumo kwa mng'enyo, ukaweza kubadilika, akala majani na miaka yote 7. Hatujui kwamba ilikuwaje kwa nani zaidi, lakini tunachoambia ni kwamba aliweza kubadilika akawa kama akili ya mnyama, akateseka huko. Ngoja nikwambie, wakati fulani katika maisha ya mwanadamu kiburi huwa kinajaa sana. Wanadamu siku hizi pesa zimeleta kiburi ndani ya moyo wa mwanadamu, na dawa za hizo pesa ni pale ambapo Mungu atafanya uweze kufilisika, ni pale ambapo Mungu atakuweza kuondoa hicho kitu. Wanadamu wengi wameweza kujisifu kwa sababu ya mali zao. Mali hizo, ngoja nikwambie, yupo huyu mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa, huyu ambaye aliweza kunyenyekezwa na Mungu mwenyewe. Yupo huyu Alexander Mkuu ambaye aliipiga dunia yote, akaipiga sehemu mbalimbali za ulimwengu, lakini akapiga karibia robo tatu ya ulimwengu, akataka kuiteka ulimwengu wote kwa sababu ya kiburi chake, kwa sababu ya mali yake, huyu kiongozi wa Yunani. Lakini akiwa katika kujifurahisha, akinywa pombe, na wataalamu wengi wa theolojia wanasema kwamba aling'atwa na mbu, hivyo akaweza kuugua akafa. Hivi ni mojawapo wa viburi ambao ni mojawapo wa matajiri ambao Ni kwamba Mungu anaonyesha kwamba hakuna ambaye ni kama Mungu, ila Mungu peke yake, na hafananishwi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaonyesha namna gani ambavyo Nebukadneza aliweza kufukuzwa kutoka katika mali ya Mungu, mali ambayo alikuwa amewekewa kwa msimamizi, anaisimamia tu, lakini akaona kama ni mali yake. Siku ya leo tunaambiwa kwamba Mungu huyu ambaye ameweka katika sehemu yako ya kazi, amekupatia mali, amekupatia shamba, amekupatia chochote ambacho unacho, amekupatia talanta, akili, amekupatia karama ya kuhubiri, amekupatia karama ya kuimba, amekupatia chochote ambacho unacho ambacho unaona kwamba ukikifanya watu wanabarikiwa hapa mbele, lakini unavunga. Siku moja nikamwambia hapo kwamba kuna baadhi ya waimbaji ambao wakiona kwamba kwenye kwaya yake yeye ndio solisti mzuri, wakati fulani akienda kwenye makongamano haimbi kwa sababu wamemkwaza, anataka awakwaze watu. Unamwimbia nani kwani? Watu hawamuelewi Mungu. Ukiona mtu anakwazika kwanza, huyo hamjui Mungu wa mbinguni. Hamjui kabisa. Yaani huyo ni mpofu wa kiroho na hajui chochote, kwa sababu mtu ambaye anamjua Mungu hawezi kufanya chochote. Hicho ni kiburi, kiburi cha uzima. Moja wapo wa dhambi ambazo zimetajwa pia na Yohana kwamba tamaa ya macho. Lakini pia kuna kiburi na chenyewe ni mojawapo. Watu wamekuwa na viburi sana, lakini Mungu ambaye anaweza yote, huyu ambaye aliweza kumrejeshea akili Nebukadneza, akaweza kumpeleka mbali mpaka ikafika wakati Nebukadneza akaweza kukiri, ndiye ambaye tunamuita wakati huo. Kuna kwenye somo huyu mchungaji akasema kwamba kuna sehemu fulani alitembelea. Naam, alikuwa ni mshiriki wa hapo. Sasa kulikuwa na mshiriki mmoja ambaye huyo mshiriki yeye alikuwa hajawahi kutoa zaka na sadaka. Alikuwa hajawahi kutoa zaka na sadaka. Mchungaji wa mtaa huyo alikuwa ameshamfahamu na ameshamtembelea mara kadhaa. Ni kwa nini alikuwa ameshamfahamu? Ni kwa sababu huyo mtu alikuwa ni mfanyakazi, ana ofisi nzuri, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri ya pekee, watoto wake anawasomesha vizuri, hana shida yeye, tunavyosema kwa lugha ya kawaida. Lakini akawa hatoi zaka na sadaka. Ndipo ambapo huyu mchungaji anasema kipindi hicho alikuwa mshiriki, ndipo ambapo mchungaji akamwambia kwamba pia mtembelee. Ndipo ambapo alipomtembelea akamtembelea tena akambatisha ofisini mwake, kazini kwake, siku ya kazi. Alivyoenda akawa anaongea naye. Alivyokuwa anaongea naye kuhusiana na habari za kutoa zaka na sadaka, akaonesha kwamba anakuja juu. Anakuja juu, akaanza kuonyesha habari za kulipinga kanisa, kulikosoa kanisa. Huyu mshiriki akaanza kusema hivyo. Kumbe ndio alikuwa madai yake kwamba pesa zetu zinaliwa, conference inakula pesa, wachungaji wanakula pesa zetu. Ndio maana alikuwa hatoi zaka na sadaka. Ndipo ambapo huyu mtu akamueleza vizuri, akampatia wito wa Roho Mtakatifu, akamueleza vizuri matoleo haya tumeambiwa na Biblia kwamba tutoe sehemu ya 10 kwa sababu sisi tumepatiwa, umepatiwa, na kaza kumueleza vitu vyote hivyo. Akamuonyesha mibaraka yote umepatiwa, kwa nini usimshukuru Mungu? Lakini ule moyo wa yule mtu ukaendelea kuwa mkaidi. Ndipo ambapo mara mwisho akamwambia hivi, hizi mali ambazo unajifurahisha nazo hapa, akamwambia hizi mali ambazo unajifurahisha nazo hivi, sio muda mrefu hautakuwa nazo. Akazani kama ni akaanza kucheka. Unajua tajiri, unajua hii mali na kiburi sana. Akaanza kucheka. Ndivyo ambapo wakamaliza kuomba. Miezi mitatu haikupita, anasema akaweza kutolewa katika hiyo kazi. Na kuna shida ilitokea, akaonekana kwamba ana pesa fulani anadaiwa. Vitu vyake vyote viliuzwa. Ni jambo la kushangaza kiasi gani? Kwa hiyo nikwambie, huyu Mungu wa pekee ambaye tunamjifia siku ya leo, ambaye alifanya kazi kwa Nebukadneza, ndiye ambaye anafanya kazi leo, ndiye ambaye anapenda kwamba uende kufanya hiyo kazi au uache. Ndio huyu ambaye anasema kwamba mrejeshe kilicho chake, mshukuru kwa sababu anakuomba, kwa sababu amekupatia. Huyu ndiye ambaye anakuomba. Achana mambo ya kusema kwamba zinaliwa kanisa, kwamba zinaliwa na conference. Mambo ya conference hayakuhusu kwa sababu na wenyewe watakuja kuulizwa kwa upande wao. Haleluya. Wewe unachotakiwa kutoa ni kwamba ni kutoa na sehemu ya 10, sehemu ya 20, yani zaka na sadaka kama mpango wa kanisa ulivyo. Ni sehemu ndogo sana kwa maisha na ambavyo Mungu ametulinda. Mchana wa leo tunapewa wito wa pekee kwamba mali ambazo tumepatiwa, uwezo ambao tumepatiwa, tumefanikiwa katika jamii, jamii zinatuheshimu, lakini tambua kwamba Mungu ndiye ambaye ametuheshimisha, ndiye ambaye amefanya tumeweza kuheshimika. Huyu mfalme Nebukadneza Baada ya kwenda mbali akapelekwa porini, heshima yake ilipungua. Heshima yake ilipungua kabisa. Na ufalme wote ulijua hilo, ulipungua kabisa. Japo baadaye aliporudi ndipo ambapo Nebukadneza huyu ambaye ni mfidhuli mkubwa anakiri. Hebu soma maneno ya mwisho yale ya Danieli 4 na ule mstari wa 30 na kitu pale. 30 na ngoja tuone pale.
Danieli
36. 36.
4:36, neno la Bwana linasema,
Ndio. Ndio.
basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia,
Ndio. Ndio. Fahamu zikamrudia, ndio.
na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia,
Ndio. Zikamrudia kila kitu, ndio.
na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta,
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema.
nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pekee sana. Ngoja nikwambie, hata kwa muda wa miaka 7 ni muda mwingi sana huo. Mwingi sana. Ukitafakari vizuri, kwa akili ya kawaida hapa, ukichukulia hapa kuanzia sasa hadi miaka 7 ni muda mwingi sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kuwa akili zimemrudia, baada ya kuwa ameweza kuteseka huko, baada ya kuwa ameweza kuteseka sana, nikamwambia kwamba katika maombi ya asubuhi hapa tulikuwa tunajifunza habari za mwana mpotevu, habari za baba wa watoto wawili. Tukasema kwamba huyu mwana mpotevu, huyu mwana mdogo alikuwa mpumbavu. Alikuwa anaona kwamba kwao mzee wake anamtesa, mzee wake anambania, mzee wake hampatie uhuru, akaamua kutoka aweze kutafuta maisha yake. Lakini cha kushangaza ni kwamba aliporudi alipokelewa. Haleluya. Yaani angalia Nebukadneza huyo, aliporudi akaongezewa enzi, mamlaka, utukufu ukaendelea kuongezeka. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamhitaji siku ya leo. Huyu ndiye Mungu ambaye anatuita mchana wa leo kwamba tuweze kumrejea hata kama hatutoi zaka na sadaka, hata kama hatutoi michango mbalimbali ya kanisa.
Amen. Amen.
Anasema kwamba tumrejee kwa sababu amepata kutusamehe, amepata kuturehemu. Ndio, tuendelee.
Basi mimi Nebukadneza namhimidi mfalme wa mbinguni,
Ndio. Na muhimidi mfalme wa mbinguni. Ndio.
namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Soma mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, 4 mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo sura ameandika Nebukadneza mwenyewe. Ameandika.
Nne mwanzo amesema,
Hapo ndipo ambapo sasa unajua yeye hali yake ilivyo.
Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote,
Ndio. Anasemaje? Kwa watu wa kabila zote, hata kwa watu wa mlijo, ndio.
taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote,
Taifa zote na lugha zote, wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu.
amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari ya ishara na maajabu yaliyotendeka
Anasema yeye ameona mwenyewe maajabu na ishara ambayo ametendewa. Ndio.
ametendewa na Mungu aliye juu.
Ndio.
Ishara zake ni kubwa kama nini?
Ishara zake hapa anatangaza matendo makuu ya Mungu. Sikiliza mpendwa, inawezekana bado hujaelewa hapa. Huyu ni mfalme ambaye tumeona habari sifa zake. Utaji wake ulikuwa mkubwa kiasi gani, lakini anasema ameona huyu Mungu ambaye sifa zake ni kubwa na za ajabu. Ndio.
Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanauweza kama nini.
Ndio. Maajabu yake anaweza kama nini? Ndio.
Ufalme wake ni ufalme wa milele,
Ufalme, hizo ni sifa za Mungu. Ufalme wake ni ufalme wa milele. Ndio.
mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi.
Mamlaka yake ni ya kizazi hata nini? Hata kizazi. Hiyo ni hali ya Nebukadneza anapokuwa anatuandikia sisi tuweze kumjua huyu Mungu wa mbinguni. Bwana anatuita siku ya leo tuweze kumrejesha kilicho chake, tujue kwamba ndiye ambaye ametuumba. Tukasema kwamba sifa ya kumrejesha Mungu ni kwamba, au sababu ametuumba yeye, ametupatia nafasi ya uhai. Usingekuwa hapa kama asingekuwa Mungu wa mbinguni. Hiyo lazima utambue hilo. Kupitia kutambua hilo ni mpaka uweze kunyenyekeza kwake. Hapo aweze kusaidia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, aweze kupatia wito mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunaitwa, Mungu ametukabidhi mali, ametupatia mali kadhaa.
Nebukadneza aliweza kufukuzwa katika hizo mali. Ngoja nikwambie mpendwa, yawezekana unapitia sasa hivi laana au tatizo la kwa sababu hukumtolea Bwana kilicho chake, kwa sababu na hizo pia zina shida zake. Usipomrejeshea Bwana kilicho chake, lazima upate matokeo. Utakuwa unalia kila siku kama unasumbuliwa na vitu gani, lakini kwa sababu humrejeshei Bwana matoleo. Na kuita mchana wa leo, hata kama umeweza kufukuzwa mbali na mali za Mungu, umeenda mbali sana, lakini neno la mchana wa leo linasema hivi, utaweza kurejeshewa tena kama ukianza kumkumbuka Mungu huyu wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ambaye namfahamu ambaye anaitwa Charles Darwin. Charles Darwin huyu alifika kipindi miaka 1800 akaanzisha nadharia ya kuweza kusema kwamba Mungu hayupo. Mungu hayupo. Uumbaji haupo. Watu wametokana na nyani. Akaendeleza nadharia, akaandaa vitabu vikasambaa ulimwenguni kote mpaka vikaenda kutumika sehemu mbalimbali za ulimwengu. Huyu Charles Darwin unapokuwa unamfuatia vizuri historia yake inasema hivi, wakati fulani alipofika mahali akaugua sana, akakaribia kufa. Ndipo ambapo akiwa hospitalini alimpigia rafiki yake ambaye alikuwa ni mchungaji wa makanisa ya Kristo. Mchungaji alikuwa tena mwanamke, akampigia simu, akamwambia kwamba njoo haraka. Akaweza kuja pale hospitalini, akamwambia, mchungaji, naomba uniombee niweze kusamehewa dhambi zangu. Nimekiri kwamba kuna Mungu wa mbinguni. Haleluya. Huyu Mungu ambaye ni muumbaji. Ngoja nikwambie, watu ambavyo wanakuwa na furaha, watu ambapo wanakuwa na amani, wanakuwa na kiburi sana, yaani hawaelezeki. Lakini ngoja nikwambie, watu watakapokuwa na shida, watu watakapokuwa wameishiwa mali, watu watakapokuwa wameuguliwa, hapo ndipo ambapo wanamkumbuka Mungu wa mbinguni. Unakuta kuna baadhi ya washiriki ambao kipindi wakiwa na furaha hawaji kanisani. Kipindi ambacho wakiuguliwa ndipo ambapo utasikia mchungaji niombee, mzee wa kanisa niombee, kwa sababu kipindi ambacho akiwa na furaha anafanya anavyofanya. Wengine katika dhambi, wengine katika utamaduni mbalimbali, wamedumu katika tamaduni zao. Kipindi ambacho wakiwa na furaha, kipindi ambacho wakiwa na mali na pesa, wanaponda mambo ya ulevi, wanafanya vitu ambavyo havistahili. Lakini ngoja nikwambie, wakati utafika ambapo utashindwa kufanya hivyo, utakabwa koo, ndipo ambapo lazima ukiri. Ni bora ukakiri leo. Kuna dhambi gani ambayo inakusumbua? Yesu alikuja kutupatia tabia ya Mungu. Hakuna mbaraka wa pekee ambao Mungu alitupatia kupita kwa mwana Yesu Kristo kama mbaraka wa kutupatia tabia ya Mungu, kama mbaraka wa kuishi maisha matakatifu. Hakuna mbaraka mwingine. Hata mahubiri yote lazima yajengwe kuweza kuacha dhambi. Halo, lazima dhambi ziweze kuachwa, kwa sababu Yesu alikuja akaweza kutusababisha kwamba tuweze kuacha dhambi. Dhambi ndio kitu kikubwa sana ambacho ni kibaya kwa Mungu, ambacho kilimshusha mwana wa Mungu kuja duniani ili tuweze kuacha dhambi. Na hivyo ndio maana nasema kwamba Mungu anaweza kutupatia uwezo wa kushinda dhambi. Na wito wangu wa siku ya leo ni kwamba hebu tuishi maisha ya utakatifu, maisha ambayo yatasababisha kwamba tuweze kupewa mali nyingi na Mungu na tuweze kuzitunza vizuri mali za Bwana. Haleluya. Ambao wanakiri mchana wa leo kwamba kwa kweli tumejifunza kutoka kwa huyu mfalme wa pekee Nebukadneza. Tumeelewa kwamba Mungu huyu ndiye mtawala, na tumeelewa kwamba huyu Mungu anaweza kufanya chochote, hata mali ndio ametupatia. Tumeelewa kwamba Mungu huyu anatamani kwamba tuweze kuwa waaminifu kwake. Cha kwanza ni kuweza kuyatoa maisha yetu kwake, ni kuweza kukiri kwamba kwa kweli Mungu ndiye ambaye anatawala. Kitabu cha, hebu aweze kusema mtu huyu ambaye anakubali kuyatoa maisha yake kwa Yesu, Mungu aweze kuwa ndani yake maisha yake yote. Asimame huyu mtu asimame. Nimalizie na fungu la mwisho. Nimalizie na fungu la mwisho tunapoelekea kuomba. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 10. Kitabu cha Mathayo 10 na mstari wa 39 anasema, mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Je, maisha yako unayajali kiasi gani? Maisha yako unayajali kiasi gani? Maisha yako umeyajali hata ambavyo unamjali Mungu, tofauti na ambavyo unamjali Mungu. Anasema hivi, mwenye kuipoteza nafsi yake, Mtu ambaye maisha ya dunia yeye hayana kitu kwake. Maisha ya dunia ambayo yanapita, anaiona tu yanapita tu yanaenda. Huyu ndiye ambaye ataiokoa, ndiye ambaye ataiona siku ya mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kwamba tuweze kuona huyu Mungu ambaye anaokoa nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa pili, kuna mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ametambua hajawahi kupokea ubatizo wa maji mengi, lakini pia inawezekana amesha kupokea ubatizo wa maji mengi, lakini akarudi nyuma. Anahitaji pia kurejesha tumaini lake tena kwa Bwana na kuendeleza safari yake ya kwenda mbinguni. Kama kuna mtu huyu ambaye ameona kwamba sasa ni bora akawa wakili mwaminifu kwa kupitia pia ubatizo, aweze kunyosha mkono. Huyu ndiye ambaye Mungu pia anamhitaji siku ya leo, aweze kuendelea kukabidhiwa mali za Mungu na kuendelea kuzitunza. Anyoshe mkono wake. Anyoshe mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kwa namna hiyo tuendelee kufikiria. Lakini pia jambo la pekee ni kwamba Mungu ametuita kwamba maisha yetu tumpatie yeye mwenyewe. Mchungaji, karibu kwa ombi.
Basi tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo kwa sababu ya neno lako lililotolewa na mtumishi wako. Neno hili limekuwa ni zito sana mioyoni mwetu. Tunaomba Baba Roho Mtakatifu aendelee kulitafasiri neno hili ndani ya akili zetu na tuweze kulielewa, na tukishalielewa Baba litubadilishe katika maisha yetu. Baba wa mbinguni, tunakubali tumepungua sana. Wakati mwingine Baba umetubariki vitu vingi, umetupatia ajira, umetupatia biashara, umetupatia miradi mbalimbali. Lakini Baba kwa namna moja mengi tumekuwa wagumu kutoa kwa ajili ya kazi yako. Baba, kupitia somo la mchana wa leo, ninaomba liweze kutubadilisha katika maisha yetu.
Amen.
Inawezekana Baba hata changamoto hizi za malazi tunazozipitia, Baba umeamua kutuadhibu. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema, tunaomba Baba utuhurumie na utupokee jinsi tulivyo, na Baba tuweze kuanza mianzo mipya, ili Baba tukaweze kukutanguliza wewe katika kile unachotupatia, ili tuweze kutoa kwa ajili ya kazi yako.
Amen. Amen.
Tumie, mbariki mtumishi wako, endelea kumtumia na zaidi na zaidi.
Amen.
Tunapofikia mwisho wa ibada hii sasa, naenda kwa mapumziko ya mchana, uwe pamoja nasi, na baadaye mchana tutakapoendelea na mafundisho, endelea tena kumtumia mtumishi wako. Neema yako yatosha. Asante kwa kusikia maombi yetu, ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amen.